Yes, bwana, tuna join na PC kutokea Chuga, Winnie Murray kwenye area code na yuko kitani anazungumza na wadau, na issue ni moja tu.
Oh, okay.
Kitendo cha wazazi wa Aziz Ki kutoshiriki ama kutohudhuria kwenye harusi ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Mtaani wanasemaje wao kama wadau, mashabiki wa soka, mashabiki wa Aziz Ki na Hamisa Mobetto wanasemaje?
Kwanza sio kitu kizuri. Alafu mimi nachoona hii ndoa ya mchongo, so ndoa halali kabisa.
Ndoa?
Ya mchongo.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu Hamisa mtu wa drama sana na hizi kuna kitu nyuma yake.
Aziz Ki kwa sababu wanavyosema kwamba yule mdada ni mkubwa.
Kwa Aziz Ki.
Kampita Aziz Ki miaka 2.
Maji.
Yule Aziz Ki ana miaka 24 na 8, alafu yule mdada kamzidi yani Aziz Ki miaka 2. Sasa hapo sasa ndio maana unaona huu vipi? Yani yule Aziz Ki anasema yule, yani kwa kifupi yule binti pale kafuata maokoto yani.
Pata maokoto?
Maokoto.
Una uhakika? Au kwa sababu ya watoto?
Ayo watoto, kwa nini yule mcheza alitaka watoto wake kamnyima?
Toka tumeanza kukua mpaka tumefikia umri huu, sawa? Hakuna ndoa bila ndugu. Sawa? Yaani hapo kinachotokea hapa kama maigizo, yani tunaigiziwa yani hapa. Sema tunasubiria majibu ya maigizo haya itafikia wapi, ila tunavyojua sisi hakuna ndoa bila ndugu. Wewe huwezi kuniambia mimi naenda kuoa ndugu zangu hata mmoja au ndugu zangu wasije hata watano sita, inakuwa sio kweli yani. Hata wazazi wako useme wa karibu useme uongo.
Hata kama ndo hali ngumu.
Hata kama ndo hali ngumu, oya mjomba Azizi, hapo bado umetudanganya hapo. Ndoa bila ndugu, uongo mwanetu, uongo.
Huenda saa nyingine mama yake hakutaka labda amuoe Mbeto, labda kwa sababu Mbeto sio ni star, tuseme ni star sana kwa upande wetu hapa Tanzania.
Lakini nazisikia star.
Sio kama Mbeto of course. Mimi naweza kusema kwamba sio kama Mbeto. Mimi naweza kusema kwamba Mbeto ni star zaidi ya Aziz Ki.
Kwa unaona hii ndoa.
Yani mimi naona labda mamake atakuwa amefuatilia. Unajua Mbeto, unajua ni mkubwa cha kwanza. Mbeto ni mkubwa anamzidi Aziz Ki. Na Mbeto ana watoto wakubwa na akazaa na watu maarufu maarufu. Mimi naweza kusema kwamba huyu mama yake wanaosema kwamba ndo mama yake mlezi anaweza kuwa amefuatia kusema huyu mwanangu huyu achana naye. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba Aziz Ki amekuwa jeuri hajasikiliza.
Ha? Kweli?
Aziz Ki amekuwa jeuri hajasikiliza waliomlea. Unajua mtu aliyekulea ni mama yake, unabidi umsikilize sana.
Na mipango ya Aziz Ki paka kuoa nini ni mipango ya engineer hii. Kwa hiyo hili swala kuzunguka kufanyaje, yeye ndo mwisho wa siku anaishi na mke. Sisi tutabaki tu kupiga kelele kwa nini Aziz Ki mama yake hajaja nini. Bi mkubwa alichomind ni kwamba engineer kwa nini ashikilie swala la Aziz Ki kuoa. Kwa hiyo bi mkubwa linamuumiza sana. Kwa hiyo sisi kama mtazamo wetu Aziz Ki tunataka kumwambia tuwe makini na dada zetu wa kibongo.
Kwamba?
Awe makini na dada zetu wa kibongo.
Kwa sababu gani?
Madada zetu ni kausha damu, hatari.
Kwamba unasema pale ameenda kufuata hela?
Sasa fikiri dada yetu kaenda bure pale. Mobetto sasa ana watoto wangapi?
Wawili.
Kila mtoto na babake.
Kwa hiyo na
Aziz Ki hapa anachukua kwake mmoja anakaushwa anaondoka zake.
Refresh imeletwa kwenu na Vodacom na Showmax.